Karibu tujifunze data analysis kwa kutumia Microsoft Excel. Leo tutajifunza complicated VLOOKUP kwenye Excel. Sometime unaweza kawa na data kwenye Excel, lakini ukiangalia data zile, nature ya data zipo complicated kiasi kwamba ile normal VLOOKUP haikusaidii. Tutatumia software ya Microsoft Excel pamoja na plugin ya Claude Artificial Intelligence ndani yake. Okay. Case study niliyochukua hapa, nimeassume kwamba nina data kwenye Excel zina sheet 13. Sheet ya kwanza ni sheet ya employees. Nimeassume kwamba hawa ni wafanyakazi, employees. Wafanyakazi hawa wana mikopo wamechukua, loan amount, okay? Kwa hizi ni records za wafanyakazi, ni sheet ya kwanza. Lakini sheet ya pili inaonyesha installment, yani marejesho ya huo mkopo kwa mwezi wa January. Okay? Sheet ya kwanza ni marejesho ya January ambayo inaonyesha employee gani amerejesha na majina yake na mkopo aliochukua, of course kiasi alichochukua, kiasi alichorejesha, okay? Na tarehe aliyorejesha, okay? Lakini information hizi hizi unaweza kuzikuta pia katika mwezi wa February kwa employee yule yule kwamba mkopo wake ni ule ule, kiasi kile kile, lakini alichorejesha ni kiasi gani, okay? Unaenda mwezi March mpaka December. Sasa umeambiwa kwamba utengeneze report, yani usort hawa watu, yani kila employee uonyeshe na marejesho yake. Yani for example, employee huyu hapa wa kwanza, hizi ni rekodi zake zipo kwenye row moja, lakini marejesho yake yapo kuanzia Januari mpaka Disemba, na kwenye mwezi Januari amerejesha zaidi ya mara moja. Of course unaweza ukamkuta hapa, ukamkuta tena kwenye row nyingine kule karejesha na kadhalika. Mwezi Februari anaweza karejesha hata mara tatu, ukamkuta ametokea mara tatu, employee huyo huyo mmoja ametokea mara tatu. For example huyu Esther, yeye kwa mwezi Februari karejesha mara mbili, umeona? Sasa unaambiwa utengeneze uwafanyie aggregation, yani uwachukue employee uonyeshe kila employee na marejesho yake. Lakini hapa kiasilia marejesho yametawanyika. Of course Januari mpaka Disemba tunasema wametawanyika humo katika hizo sheet za Januari mpaka Disemba, installments zao zipo humo. Kwa hiyo kwa akili haraka haraka inatakiwa utumie VLOOKUP ili kuangalia employee ID hii hapa kwa mwezi Januari amerejesha marejesho mangapi, kiasi gani, na deni limebakia kiasi gani. Kwa mwezi Februari marejesho mangapi, kiasi gani, na deni limebaki kiasi gani, uendi mpaka Machi na nini. Sasa hiyo ni complicated situation. Tushaisema kwamba hiyo ni complicated, na tukasema kwamba normal VLOOKUP inaweza kukusaidia. Okay, so unaingia katika complicated VLOOKUP ambayo ni complicated. Okay, sasa leo tutaona sasa namna ya kufanya hichi kitu hapa, ambapo mwisho wa siku ripoti ambayo unatakiwa uje uitoe inatakiwa ionekane kwa style kama hii. So nikija hapa nitakuonyesha ripoti inatakiwa iweje. Okay. Okay. Ripoti unayotoka kuja kuitoa ni iwe inaonekana hivi. Umeona eh? Hivi. Yaani VLOOKUP utakaoifanya ifanye unavyoweza, lakini mwisho wa siku ije itoe namna hii. Sasa kesi hii inaweza kawa pengine si data za namna hii, zinaweza zikawa data nyingine, for example human resource, data za matokeo ya wanafunzi na nini, lakini ninachofundisha hapa kina apply kwenye sehemu zote, okay? Ila hii nimeichukulia kama ni case study. Mwisho wa siku summary utakayokuja kuitengeneza ionyeshe kila employee na miezi yote 12 na marejesho yake. For example, employee ID huyu hapa, yeye mkopo aliochukua ni 600,000 for example. Mwezi Januari alilipay 42,000, balance ikabakia hii. Mwezi Februari alirejesha hii, deni likabaki hili. Mwezi Machi alirejesha hiki, deni likabaki hili. Iende mpaka Disemba. Iende mpaka Novemba mpaka Disemba. Hii hapa Disemba hakurejesha. Umeona? Alafu mwisho ije ionyeshe total paid, deni lililolipwa na outstanding. Kwa huyu inaonekana alirejesha mpaka Oktoba nadhani, huku kwingine akawa amemaliza deni lake. Sasa huyo ni mmoja. Sasa analysis hii imeenda kwa employee wote mpaka employee 100 waliokopo katika ile sheet ya employees walikuwa 100. Kwa wote wameonyeshwa hapa. Wote wamefanya nini? Wameonyeshwa. Na ile miezi ambayo employee hakurejesha inapigwa dash. Umeona inapigwa dash. Kwa hiyo hapa maana yake nini? Maana yake VLOOKUP haijakutana na value, kwa hiyo imekutana na empty. Hata niki double click utaona hapa kuna formula imeandikwa hii hapa. Si umeona eh? Hii sum if na nini na nini. Kwa hiyo sasa tutaona namna ya kukitengeneza hichi kitu kwa kutumia Excel na plugin za artificial intelligence. Okay, somo ambalo nataka nifundishe ni vertical lookup, yani VLOOKUP for advanced data analysis kwenye Excel. Mambo tutakayofundisha hapa ni mambo mawili. Ya kwanza, VLOOKUP for complex data analysis. La pili, the art of prompt engineering. Sasa katika VLOOKUP tutaangalia mambo haya ambayo ya kwanza kuna kitu kinaitwa exact match. Yani VLOOKUP inaenda kuangalia ile employee ID. Cha pili ni approximate. Cha tatu ni nested, tuna two way lookup, error handling, multiple criteria na nyinginezo. Kwenye art of prompt engineering, namna kuandika maelezo ukampa AI, ndio inaitwa prompt engineering. Yale maelezo unayoandika kwenye AI, inaweza kawa hata ChatGPT, unachokiandika pale kwenye ChatGPT kile kinaitwa ni prompt engineering. Ni kile kitendo sasa cha kuandika, inaitwa prompt engineering. The art, hiyo ni sanaa. Maelekezo unampa AI mpaka akuletee unachokitaka, hiyo ni sanaa. Okay? Kwa the art of prompt engineering. Introduction, tutaangalia prompt na structure yake, ukiikosea analysis inakuja mbaya au unachokitaka ukipati. Na tutaangalia role based prompting, context engineering na nyingine hizo. Kuna prompt kwa ajili ya data analysis, Excel automations na masuala mengine. Okay? Good. Sasa mimi nina data hizi hapa. Hizi ndo data ambazo ni clean, hazijafanyiwa bado VLOOKUP. Tunataka tukifanya hicho kitendo sasa. Yaani hii ni list ya employees na hizi ni installments za mikopo waliochukua. Nitengeneze ripoti ambayo itaonyesha kila employee na installment yake ya kila mwezi. Okay? Sasa VLOOKUP ya kawaida inaweza isikuletee matokeo mazuri. Tunatumia Claude Artificial Intelligence. Na assume kwamba hii umeshafanya installation. Kwanza kufanya installation ya hii Microsoft Excel yote ambayo ina hizi features. Kwa kuna features ya ChatGPT ndani yake, Python na Claude. Sasa kama unatumia Excel ambayo haina hizi features, of course kwa dunia leo kidogo unaweza kuwa umeachwa kidogo, kwa sababu analysis kama hizi unazoziona hapa afu huna hizi tools utasuffer somehow. Kwa hiyo utakuja hapa katika Microsoft Excel, utabonyeza home menu. Ukishabonyeza home menu, basi utazikuta hizi hapa. Sasa unaziwekaje hizi? Kuna video nimeweka hapo kwenye, kuna linki pembeni nimeweka, ukiibonyeza inaenda kufundisha namna kuinstall sasa Microsoft Office ambayo ni 365 ambayo ina hizi plugins. Pia nimeelekeza namna ya kuzinstall hizi plugins hizi. Kwa kisha kuwa umefanya kile kitendo, tunakuja kwenye hii video. Okay? Kwa mimi nitaibonyeza hii Claude Artificial Intelligence ambayo nimeshaifanyia installation na Claude itafunguka kama hivi. Okay? Kinachofuata, ikishafunguka Claude AI, ninaipa maelekezo inifanyie sorting ya employee wote waliokopa mikopo na marejesho yao kila mwezi Januari mpaka Disemba, wamerejesha kiasi gani, deni limebaki kiasi gani. Okay? Kwa kila mwezi iniletee ripoti ya namna hiyo. Nampa maelekezo hayo. Hayo maelekezo ndio yanaitwa prompt. Na kile kitendo cha kuandika hayo maelekezo kinaitwa engineering. Sasa hiyo prompt na structure yake. Okay. Hapa nina hii hapa. Okay? Hii niliyoandika hapa, hii inaitwa prompt. Okay? Sasa just nikizoom uiangalie vizuri. Hii inaitwa prompt. Nimemwandikia hivi, tengeneza sheet. Yani maana yake ni kwamba kwenye hii Microsoft Excel hii hapa, okay? Hii atengeneze sheet nyingine, aachane na hizi ambazo zipo, atengeneze sheet nyingine, yani aitengeneze sheet ambayo itakuwa imefanya hizo sorting, itakuwa imefanya hiyo vertical lookup. Kwa makini hapa kwenye hichi ninachokieleza hapa, Ili usije ukafanya analysis akaja akafanya analysis sehemu ambayo sio. Kwa analysis inafanyika, ile sorting inafanyika kwenye sheet nyingine, ndo anaenda kuweka matokeo kule. Umeona? Good. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nilichoanza nacho nimemwambia tengeneza sheet ambayo itaonyesha marejesho, yani repayment, ya kila employee, yani wote 100, ambayo ni kwa miezi yote Januari mpaka Disemba ya mikopo aliyochukua, yani loan amount, okay? Kwa hiyo sasa yeye atachokifanya ataangalia, kumbe kuna loan amount. Hii loan amount ipo kwenye nini? Ipo kwenye sheet ya employee. Atakuja kwenye sheet ya employee hapa ambayo ni hii hapa, umeona eh? Atakuja kwenye sheet ya employee ambayo ni hii hapa, afu ataitafuta hiyo loan amount hii. Akishakuja hapa atakuja kuitafuta loan amount, ataikuta hii. Aha, ataangalia maelezo kwamba aonyeshe marejesho ya Januari mpaka Disemba. Ataanza na Januari, ataenda kutafuta employee ID aliyokopo huku kwenye Januari na aliyokopo huku katika sheet ya employee huku, atafanya nini? VLOOKUP. Okay, ndio concept ya hii prompt. Okay, good. Alafu nikasema onyesha marejesho kila mwezi, kwa kila mwezi onyesha kiasi kilichobaki na deni. Yaani kwa mfano Januari amerejesha 100,000 na alikopa 200,000. Kwa kiasi kilichobaki kitakuwa 100,000. Deni lililobaki itakuwa 100,000 iliyobaki. Okay? Okay, kisha tengeneza sheet kuonyesha by rank deni kuu kwa kila employee, yani maelezo ya ziada. Sasa nini maana ya prompt engineering? Prompt engineering unaanza na kitu kinaitwa role. Role. Wewe ni data, labda data engineer. Wewe ni data engineer. Hiyo ni role. Kwa hiyo unapoandika prompt hata kwenye ChatGPT, anza na role kwanza. Kwa mfano unataka umwambie ChatGPT akutengenezee, akufanyie calculations ya swali fulani la hesabu au na nini, lazima uanze na role kwamba wewe ni mtaalamu wa kufanya computations za mathematics katika eneo fulani. Role, yani hii role maana yake ni nini? Maana yake sasa ile AI inaanza kukusanya tools kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi. Ukishamwambia wewe ni data engineer, anajua aha, hapa kuna kazi za uchambuzi zitahitajika. Kwa hiyo anaanza kukusanya libraries. Libraries za Python of course somehow. Libraries za Python, za machine learning, library model mbalimbali ambazo yeye amesha trainiwa nazo. Anakusanya knowledge kwamba nimeshaambiwa kwamba mimi ni nani? Ni data engineer. Kwa hiyo kazi nitakayopewa itahusu mambo ya computations. Kuliko usipoandika role, yani umemweka in general. Kwa hiyo atakuwa anafanya vitu ambavyo atakuletea maelezo mengi mengine hata huyataki. Kwa hiyo anza na nini? Na role. Mwambie wewe ni nani ili ajiandae kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo wewe ni data engineer. Hiyo inaitwa nini? Ni role. Cha pili unachotakiwa kumwambia ni task, afanye nini sasa? Yeye si data engineer, afanye nini? Kwa hiyo task niliyompa ni tengeneza sheet ambayo itaonyesha marejesho na nini na nini na nini. Okay? Hiyo ni nini? Hiyo ni task. Kingine ninachomwambia ni output. Output kwamba akishaifanya hii kazi unataka kitokee kitu gani? Ninachotaka kitokee mimi ni hivi hapa, nataka vitokee hivi. Okay? Kwa hiyo sasa prompt ina vitu visivyopungua vinne. Cha kwanza ni role, cha pili ni task, cha tatu ni output, cha nne hiyo ni kazi ambayo nakupa wewe katafute. Okay, mimi naassume hichi nimeshaandika tayari. Okay, na kikopi tu hivi. Alafu nakileta hapa katika ile Excel. Nakileta hapa kwenye Microsoft Excel. Nikishakileta katika Microsoft Excel, nakileta hapa katika ile sehemu ambayo nimefungua chat, Claude Artificial Intelligence, nakuja kuipaste. Na ipaste hapa, yani right click na bonyeza paste. Kwa hiyo yale maelezo ni haya hapa. Baada ya kufanya kitendo kama hiki, nabonyeza hii hapa button ya arrow hii ya send. Naibonyeza. Kwa hiyo nikishaibonyeza anaanza sasa kuifanya nini? Kuifanya hii kazi. Okay? Good. Sasa hapa nijaribu kuzoom ili uone. Kwa utaanza kuona anaanza kuifanya hii kazi hapa. Okay? Nikijaribu kuzoom. Yes. Yes, nilikuwa nimepaste hiki hapa.
Anasema hivi, naanza kwa kuangalia muundo wa data kwenye sheet za employees na repayments. Repayments maana yake ni January mpaka December. Employees ni ile sheet yenye list ya employees na mikopo yao. Yaani kwa lugha ya kawaida ile sheet ya employee ndiyo kama mother yenye record, mother table. Afu repayments zinakuwa kama ni child. Repayments zinakuwa kama ni child table. Yaani repayments ya Januari mpaka December zinategemea employees. Zinategemea ile employee ID. Ndio maana yake. Kwa hapa anaanza kuifanya hiyo kazi kama unavyoona ameandika pa structuring multi sheet na nini. Okay? Good. So kitendo hiki kinaweza kuchukua dakika kama 2 au 3. Okay, so anasema kwamba ameelewa huu mpango uliokuwepo hapo na anaanza kuifanya hii kazi. Cha kwanza anachokifanya ana create the 3 new sheets. Cha kwanza akimaliza atapiga tiki, yaani akimaliza hii atasema kwamba nimemaliza. Cha pili atachokifanya ata build repayment summary, monthly repayment plus total plus balance. Hayo ikifanya. Akimaliza hicho atakuja kubuild monthly balance, balance after each month. Kingine atakuja kubuild kitu hiki. Cha tano atachomalizia ni verify formulas and formatting. Hiki ndio cha tano atachomalizia. Okay? Good. So nikiangalia hapa data zetu zilikuwa zimeishia hapa December. Huku kulikuwa hamna sheet, yani kwenda kulia hamna sheet. Tayari yeye ameshatengeneza sheet hii hapa inaitwa repayment summary, ambayo ndio hii hapa amesema build repayment summary sheet. Okay? Kwa hiyo ndio hii hapa sheet yenyewe ameshaitengeneza repayment summary. Ya pili ni alotengeneza ni monthly balance. Ya tatu ni debt ranking. Hii hapa. Kwa hiyo hii bado hajaanza kuingiza data. Monthly balance tayari ameshaanza kuingiza data na ameshaanza kwa employee wa kwanza huyu hapa. Repayment summary of course hii hapa na yeye ameshaanza kuiweka. Okay? Inaanza na huyu wa kwanza, yupo department ya HR, Januari. Januari loan aliyokopa ni hii 600,000. Januari alirejesha hiki, Februari alirejesha hiki, Machi alirejesha hiki, Aprili alirejesha hiki, Mei alirejesha hiki, okay? Juni, Julai, okay, inaenda. Tulisema huyu aliishia Oktoba, Novemba na Disemba. Kwa hiyo alipofika Oktoba akawa amemaliza deni lake. Novemba na Disemba hakuleta marejesho, okay? Kwa hiyo sasa nikija hivi total paid ni 600,000, maana yake kafanya nini? Kamaliza huyo. Remaining balance hakuna ambacho anadaiwa, okay? Okay. Kwa hiyo wa kwanza, wa pili naye itaenda the same. Employee huyu hapa, okay? Department operations, yeye alichukua 1,500,000, Januari alirejesha 234,000. Kwa kujua kilichobaki unachukua hii unatoa hii, okay? Februari alirejesha hii. Lakini ukienda mwezi Mei hakurejesha, okay? Mwezi Mei hakufanyaje? Hakurejesha. Na Juni na Julai hakurejesha. Kwa hiyo inavyoonekana huyu alimaliza mapema kufikia Disemba, yani manake total prepaid ni aliishia miezi mitatu, hadaiwi, kamaliza. Okay? Unaenda kwa employee huyu, kwa unaenda the same, unakuta information zote zimejaa hivi. Okay. Alafu kwenye monthly balance hizi hapa. Okay? Kwa employee moja moja. Ameanza na ule wa kwanza, huyu hapa. Okay? Mkopo wake ndio ule 600,000. Mwezi Januari balance ambayo ilibakia ni hii. Sasa kwenye hii alichokifanya hajaziweka pamoja. Yaani alilipa shilingi 47,000 lakini deni likabakia 557,000 deni. Februari deni lilibaki hili, March. Kwa hiyo inaenda kama ina reduce, okay, ina reduce, inatakiwa iende mpaka zero hapa tukiangalia, kwa sababu hii inaonyesha kiasi kilichobaki. Okay? September ikawa imebakia deni ikawa imebakia 78,000 hii hapo. Kwa hiyo inatakiwa mwezi Septemba awe amerejesha hiki kiasi 78 Septemba. Tukija hapa kwa huyu wa kwanza Septemba anatakiwa amerejesha 78,000 huyu hapa wa kwanza. Yes, huyu ambaye ni huyu Hassan Sanga. Yeye alikuja kurejesha Oktoba hii hapa 78,000, okay? Ndio ambayo huku ndio kwa balance yake ndio imebakia hii, akawa amemaliza, okay? Kwa hadaiwi of course.
Na hii hapa ni debt ranking. Hii imewekwa rank kwamba yule ambaye amebakiwa na deni kubwa ndo anakuwa wa kwanza. Umeona eh? Amebakiwa na deni kubwa ndo anakuwa wa kwanza kama ulivyomuona huyu. Huyu amebakiwa na deni kubwa ndo kawa wa kwanza. Eh? Na yule mwenye deni dogo anakuwa wa mwisho. Unaona huku mwisho kunapoenda chini kunapigwa empty kwa sababu hawa hawadaiwi, kwao wanakuwa empty. Kwa mwenye deni dogo kulikote ni 105,400 na hiyo anafuata 165,000, 188,000, inaenda mpaka yule mwenye deni kubwa ambaye ni huyu hapa milioni 5. Huyu ndo ana deni, wengine hawana deni. Kwa hiyo kwa akili haraka haraka hawa waliopigwa dashi wamemaliza, hawa waliobakia hawajamaliza. Okay. Ukija kuangalia hapa, hii kazi amefanyaje? Ameimaliza. Na ni maelezo anaandika yeye mwenyewe kwamba hii kazi ameifanyaje. Sehemu yenye sifuri zinaonyesha kama hasi na nini, mabano, hakuna deni. Ni maelezo ambayo unaweza kuyasoma, lakini kazi imefanya nini? Ameimaliza. Hii hapa. Okay. Sasa hii ndio ilikuwa ni imepigwa VLOOKUP, lakini ukiangalia kwa macho uioni, na nikija katika specific cell niki double click, yani nikija hapa for example niki double click nakutana na formula hapa ambayo yeye ameshaiweka tayari. Okay? Niki double click humu nakutana na formula yeye amechukua hii rekodi ya loan amount, ameenda kuichukua katika sheet inaitwa employees, amerifa cell reference H2, kwa ameenda kuichukua kule, ndio amekuja kuiweka hapa. Kwa huyu Hassan Sanga anadaiwa 600,000, kaitoa wapi? Kwenye kwa ni VLOOKUP. Okay? Alafu kaendelea huko amepiga sum if na nini. Okay. Kwa ni VLOOKUP ambayo ina involve formula nyingine ndani yake. Okay? Good. Kwa tulichokifanya hapo ni hivi, sehemu ambazo zinazoonekana na dash kama hizi, unaona hizi dash, niki double click hivi maana hakuna data. VLOOKUP ya kawaida hichi sehemu hiki anakiandikia error, yani NA not available, anakipiga error hizi, unakuta humu kumeandikwa NA NA, yani kwenye dash NA. Hiyo ndo inaitwa errors. Concept ni hii hapa ambako tunafahamishana hapa, okay? Kwamba hapa kwenye VLOOKUP kuna hii inaitwa exact match lookup. Unaangalia nini? Zile employee ID. Approximate, unafanya approximation. Yani sio lazima ikamatch, inaweza ikafanana. Umeona? Na nested VLOOKUP kuna two way lookup, error handling ndio iliyofanyika pale, multiple criteria. Sasa hizi zote itakuwa ufanye manual, yani wewe mwenyewe uprogram, utengeneze program kwenye Excel itakachokifanya hichi kitendo tulichokifanya hapa, lakini uhakikishe hivi vyote umeobserve, umevitekeleza, la sivyo utakutana na syntax errors za kutosha, kwa sababu hujafanya vitendo. Kwa lazima uje ufanye error handling ili VLOOKUP ikienda sehemu ikikuta hamna value isilete error, iweke tu dash kama ilivyoweka pale. Amefanya error handling. Okay? Na masuala mengine ya data validation yamefanyika humo. Conditional lookup yameshafanyika mule. Combining VLOOKUP with match yamefanyika mule. Okay? Na real world business analysis ndio hii. Business analysis ni kwamba tulichokifanya hapa ni kitu ambacho ni halisi, yani ni kitu halisia ambacho watu wanakutana nacho. Hii problem ni problem halisi, sio ya kutengeneza. Okay, kuna concept nyingine, the art of prompt engineering. Hapo tulipokuwa tumeandika maelezo kumpa AI nini afanye, hiyo ndio inaitwa prompt. Prompt ni nini? Ni maelezo ambayo unampa AI afanye kazi. Sasa ile prompt hauandiki tu hivi hivi kwamba chambua hizi data, achambue nini sasa? Yeye kama nani? Kwa lazima uanze na role. Wewe ni data scientist, wewe ni data engineer, wewe ni mchambuzi wa kitu fulani, ili umpe kazi. Unakuja nini? Unakuja task, unampa kazi gani? Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Tena unaweza kuviorodhesha kwa namba. Cha kwanza tengeneza sheet. Cha pili chambua orodha ya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, marejesho na nini. Cha tatu fanya hiki. Cha nne fanya hiki. Hiyo ndo task. Cha nne, cha tatu ni output. Unataka akuletee output gani? Bwana, output unaoleta, lete hivi, lete hivi, lete hivi, okay? Sasa hiyo prompt tulioandika pale ni prompt inahusiana na masuala ya analysis, data analysis prompts. Lakini kuna prompt za video. Mtu anataka atengeneze video ya AI, ana prompt anaandika.
ambayo ina terminology za videos, mambo ya pixels, dimensions, video iwe na width na height kiasi gani, au ienee kwenye smartphone, pixels iwe pixels za kiasi gani, iwe high definition, iwe 4K. Hayo maneno huwezi kuyaleta huku kwa sababu hii ni data analysis. Kwa hiyo data analysis prompt ina terminology za kianalysis ili AI afanye kazi vizuri kama ulivyoiona. Terminology gani? Ndo kama hizi. Kuna mambo summation, tengeneza sheet, fanya VLOOKUP, angalia kilichokopo huku kwa hakuna. Of course hizo ni data analysis prompt. Excel automation, hiki tulichokifanya hapa sio automation kamili. Automation ni kitu ambacho ugusi kabisa kompyuta inafanya yenyewe, ndo automation. Common prompt mistakes, hapa tumefanya hichi kitendo tulikutana na challenge yoyote. Lakini muda mwingine unaandika prompt, AI anafanya sivyo ulivyotaka. Hiyo ndo mistake yenyewe sometimes. Inabidi ufute uanze moja. Practical case studies, mfano wenyewe ndio huu ambao tumeonyesha hapa. Kwenye video inayofuata tutakuja kuona sasa hii VLOOKUP tulioifanya hapa imekuwa ni rahisi kwa sababu gani? Yeye ameenda kwenye kila mwezi ameangalia employee ID. Ameenda kwenye kila mwezi ameangalia nini? Employee ID. Tutakuja na data ambazo kwenye sheet ya employee kuna employee ID. Yaani kwenye sheet ya employee kuna employee ID, lakini kwenye repayment kuanzia Januari mpaka Disemba hakuna employee ID, kuna majina tu. Utatumiaje VLOOKUP wakati hamna reference column ambayo ni unique? Kwa hapo inabidi utumie intelligence, akili nyingine, hiyo inaitwa artificial intelligence. Kwa hiyo AI itaangalia similarities ya majina, majina yaliyofanana na ku assume kwamba huyu ni mtu yule yule. Alafu nitakuja na kesi nyingine kwamba jina ni lile kwenye employees anaitwa Hassan Sanga, kwenye repayment anaitwa Hassan Sanga, lakini hii A mwisho imekosewa, baada ya kuandikwa Sanga imeandikwa Sangi, imeandikwa hivi. Inatakiwa sasa artificial intelligence igundue kwamba huyu ni mtu yule yule. Na haya matatizo yanatokana na watu wanaoingiza data wanakosea. Anaingiza data anakosea. Hamna employee ID ukaifanya kama reference na jina limekosewa au linaweza likawa sawa.